KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Katika vijio vya kidigitali anahusishwa golikipa wenu namba 1 Djigui Diarra. Amefanya vizuri akiwa na timu ya taifa ya Mali katika michuano ya AFCON pale nchini Morocco. Inasemekana kwamba kuna vilabu mbalimbali vinammendea, vinahitaji huduma yake, na ye mwenyewe tayari ameonyesha nia kutaka kuondoka katika kikosi cha Young Africans. Kama Diarra ataondoka kwa wakati huu, mzee wa utopolo, nahisi ni wakati sahihi nyinyi kuachana na Diarra au bado mtaendelea kumuhitaji katika kikosi chenu?
Kwanza watu hawajajua historia ya Yanga. Unajua mchezaji hata kama kuna klabu inamhitaji, historia ya Yanga mimi naijua vizuri nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania kupita KASACO Media, kwamba kama mchezaji yoyote bado anahitajika na mashabiki na wanachama wa Yanga, kama mchezaji bado anahitajika na uongozi wa Yanga, kama mchezaji anahitajika bado kuitetea klabu ya Yanga. Na ukiangalia sasa hivi tupo kwenye mashindano makubwa kweli kweli, tunaitafuta robo finali ndugu yangu. Tuna pointi 4 mpaka sasa hivi. Tuna michezo yetu bado kama minne hivi, ndani miwili nje miwili. Sasa mchezaji huyu Djigui Diarra aka Protector, kama kuna klabu yoyote inamhitaji, labda ni wape angalizo. Yani mchezaji kwanza, uzuri wa wachezaji wenyewe wanaipenda sana klabu ya Yanga. Wenyewe wanaipenda klabu. Sasa historia ya Yanga iko hivi. Kama mchezaji bado anahitajika na uongozi wa Yanga na mashabiki na wanachama, baba umuondoe hapo. Utakuja utalala kiwambazani, utagalagala, utafanyaje? Yaani ukimwona mpaka mchezaji ameondoka Yanga, yaani mashabiki washasema basi tukutakie kila laheri, wanachama washasema tukutakie kila laheri, viongozi wanamwambia tukutakie kila laheri, lakini kama bado tunamhitaji mchezaji huyo, hata uje vipi, humchukui ngo. Kwa hiyo kwenye ligi ya mabingwa tunakwenda kukiputa dhidi ya Al Ahly. Baba Djigui Diarra bado yupo sana kaka. Kwa hiyo wanaosema Djigui Diarra muda wowote, si kuna watu wamefika dau, si wenyewe kwanza kwenye masuala ya miamala, si wenyewe tuko vizuri. Sisi wenyewe mashabiki na wanachama Yanga tukisema Djigui Diarra anabaki na anabaki kweli, kwa sababu juzi juzi hapa unaona kulikuwa kuna fukuto fukuto iliendelea, lakini unaona mashabiki kama na wanachama wote tukahamasishana kwenye magrupu ikachanga milioni 200 hapa. Kwa hiyo Djigui Diarra bado yupo sana. Waogope matapeli. Wewe ushawahi kuona mali ya serikali na ukiona mali ya serikali inauzwa, unajua serikali yenyewe imeamua kuuza. Lakini vinginevyo Djigui Diarra yupo sana kaka. Tupo kwenye ligi ya mabingwa kule kaka. Unakwendaje kumtoa Protector? Na wakati
Wale ambao wanammendea, wale ambao wanaonekana moja kwa moja muhitaji Djigui Diarra, wakate shauri na wakate tamaa kwamba ile mali haiuzwi, waogope matapeli.
Ile mali ya serikali haiuzwi. Ndio maana nimekuambia mali ya serikali toka lini ikauzwa? Na ukiona mali ya serikali imeuzwa, unajua basi serikali yenyewe imeuza. Kwa mfano naweza nikakutolea kijana wangu hapa Clement Mzize, striker la kimataifa. Mwaka majuzi, mwaka majana, mwaka huu kuna vilabu vingi vilifika mpaka walifika mabilioni ya pesa hapa, lakini Mzize mwenyewe kwa hiari yake mwenyewe kwa mdomo wake akatamka kwamba jamani, nilikotoka mpaka hapa nilipo pana nitosha, nitoke niende wapi? Ndio wale wakamtupia ukinyemba yule pale. Lakini muda si mrefu anakwenda kurudi. Kwa hiyo ukimwona mpaka mchezaji ameondoka Yanga, yeye mwenyewe kwanza hawezi kusema mimi naondoka. Yeye mwenyewe kwanza anaomba shauri, wanachama niondoke. Wewe mwenyewe unakuwaga shahidi zinapochezwaga mechi za Yanga. Wangapi tunawatuzaga miela wanakuja na wanakingaga kwenye mashati tunawagia miela pale. Juzi juzi tumetoka kumtunuku nani hapa kwa KMC hapa alikuwa nani, tumetoka kumtunuki miela hapa. Ndio Diarra. Kwa hiyo unaona jinsi gani hata sasa hivi yenyewe mechi ya tarehe 19 dhidi ya Mashujaa tunamwandalia zawadi nono huyu nani Msheri. Unaona juzi kule unaambiwa amekuwa man of the match kwenye penalty, kwenda kwa ile penalty sio la mtoto kaamua penalty pale. Kwa hiyo ukimwona mpaka mchezaji ameondoka upande wa pili au ameenda nje, viongozi wenyewe washasema bwana tukutakie kila heri, mashabiki na wanachama tumwambie tukutakie kila heri. Wewe unakwenda kwenye mashindano makubwa ligi ya mabingwa, pesa unaibeba kule punda baby, alafu mwache Djigui Diarra Protector. Hivyo nimekwambia hapa ondoki. Kwa hiyo niwaambie kwamba Djigui Diarra hauzwi, haendi kokote, bado yupo sana, ogopa matapeli na hizi taarifa ambazo zinazagaa kwenye mitandao wapuuzie, wachukulie kama mlevi kaongea. Unajua mlevi akishaongea, unampuuzia, unaona levi hilo limepita, hilo limeongea hilo. Kwa hiyo niwaambie wale wanaomendea Diarra, waambie nenda kacheza nako chezaga. Diarra hauzwi, haendi kokote, bado yupo sana Yanga kaka.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.